Mtazamaji, huenda siasa katika eneo la kaskazini mashariki zikabadili mkondo baada ya wanasiasa kadhaa wenye ushawishi katika eneo hilo kuashiria kwamba huenda wakamuunga mkono kiongozi wa ODM Raila Odinga. Magavana watatu, maseneta na viongozi kadhaa wa serikali kutoka eneo hilo waliahidi kumuunga mkono Raila kwenye mkutano wa Azimio la Umoja ulioandaliwa katika kaunti ya Garissa.
The challenge of Northern Kenya is not with the government. The challenge of Northern Kenya is with yourselves, because you do not have one common voice. And it's that common voice that we want to enshrine, that we all have it. Na tumekubaliana kama jamii na viongozi wale wako kwa serikali, wale ambao wamechaguliwa na governors, ya kwamba tunataka kuwa na hiyo sauti kupitia si chama, muungano ambao inaitwa Upya.
Huyu mzee ambaye atakuwa president wetu wa tano alipigania ile multipartyism, na multipartyism ilileta faida ama hasara? Faida. Alipigania devolution na ikakuwa devolution ilileta faida ama hasara? Alipigania juzi BBI haikuwa na ingeongeza rasilimali na pesa kwa kaunti 35%. Hiyo ingeleta faida ama hapana?
Sana sana.
Ikakanyangiwa, na tunataka sasa yeye asonge mbele amalize hiyo ajenda ili faida iendelee kupatikana, kwa sababu ajenda yake ni ya faida, si ya kibinafsi.
Kuna siasa nyingi ambazo zinaendelea Kenya hii, lakini bila mtu kuwa na itikadi ama sera ni maneno matupu peke yake. Maneno matupu haijengi. Tunaomba ya kwamba katika hii Azimio ya Umoja tuchunguze wale wanasiasa ambao wanataka ukubwa, kama wana itikadi ama sera ambao zinaweza kumsaidia wana Kenya.
If we want to develop as a country, the economic model that we need must be one that has manufacturing, industrialization, so that our young people can get work to do.
As the Prime Minister, I created the Ministry of Development of Northern Kenya and Arid Lands, and I appointed Honorable Elmi as the minister in charge. Although he later abandoned me, the ministry died. But I still believe we need a Ministry of Northern Kenya and other arid lands. Given a chance, I will recreate that ministry and give it more power to unlock the huge